Maadhimisho ya wiki ya elimu juu ya ugonjwa wa shinikizo la macho huadhimishwa duniani kote, ikiwa ni mpango ulioanzishwa na Chama cha Wagonjwa wa Shinikizo la Macho na Chama cha Wataalamu wa Afya wa Shinikizo la Macho kwa lengo kuu moja: kuongeza uelewa na kujenga ufahamu wa wananchi juu ya ugonjwa huu hatari wa shinikizo la macho ujulikanao kwa kitaalamu kama nilivyosema glaucoma au presha ya macho, katika azima nzima ya kuzuia ulemavu wa kutokuona. Ndugu wananchi, sisi Bugando pamoja na hospitali nyingine Tanzania nzima, lakini tunaungana na dunia nzima kuadhimisha wiki hii muhimu kwa afya ya macho. Licha ya kuchunguza shinikizo la macho, pia tutakuwa tukichunguza magonjwa mengine ya macho. Tutatoa miwani ya kusomea na ya kupunguza ukali wa jua kwa gharama ndogo kabisa. Watakaohitaji upasuaji wa mtoto wa jicho nao watapatiwa hiyo huduma. Ndugu wananchi, katika tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 2.3 ya watu wenye upungufu wa kutokuona vizuri ambao ni sawa na milioni 7 duniani kote wana ugonjwa wa shinikizo la macho, na kati yao milioni 4 ambao ni kama milioni 4.5, ni zaidi ya nusu, hawaoni kabisa. Shinikizo la macho ni kati ya vyanzo vinavyoongoza kwa idadi ya watu wasioona duniani. Na kwa Afrika, ugonjwa wa shinikizo la macho unachangia karibia asilimia 15 ya watu kutokuona. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema tatizo la shinikizo la macho glaucoma, sio tatizo dogo, ni tatizo kubwa, na kwa taarifa kama nilizozitoa, ni watu wengi ambao wanaathirika na tatizo hili na linachangia kwa sehemu kubwa watu kutokuona.
Tumekuwa na wiki ya kuhamasisha ugonjwa wa glaucoma. Kwa lugha ya Kiswahili tunauita shinikizo la macho. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao mara nyingi unaathiri watu wa zaidi ya miaka 40 na ni ugonjwa usiokuwa na dalili katika hatua za mwanzo. Kwa sababu hiyo, lakini sio tu wagonjwa wa miaka 40, pia inaathiri watoto wadogo na makundi ya kati, ila sehemu kubwa ni watu wenye miaka 40. Kwa sababu hiyo, dunia iliona kuna umuhimu wa kuweza kuwa inahamasisha ugonjwa huu wa presha ya macho, na kila mwaka wiki ya pili ya mwezi wa tatu huwa tunaadhimisha ugonjwa huu. Kama Chama cha Madaktari wa Macho Tanzania kikishirikiana na hospitali ya Bugando, Chama cha Madaktari wa Macho Tanzania kimeleta vifaa tiba vya wagonjwa 100 kwa ajili ya kufanyia operation, lakini tutaendesha zoezi hili la kuchunguza watu kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Lakini kibaya zaidi kwenye huu ugonjwa, kama nilivyosema awali, hauna dalili katika hatua za awali.
Namba 10.
Kwa hiyo zaidi ya watu 70% mpaka 90% hawajitambui kama wanaumwa ugonjwa huu.
Namba 10, namba 10.
Ni mpaka pale ambapo atakuja kuambiwa na daktari kwamba wewe una ugonjwa. Ugonjwa huu unapomkuta mtu amekuwa kipofu au amepata ulemavu wa macho, hawezi kutibiwa akaona tena.
Namba 11.
Lakini utakapomkuta kabla hajapoteza uoni, tuna uwezo wa kucontrol ugonjwa na mgonjwa asiweze kupata madhara ya ugonjwa.
Namba 11.
Kwa kweli tumefanya matangazo na tumeweka madaktari wa kutosha hapa nje. Tumefanya matangazo, tumeweka madaktari wa kutosha hapa nje ili tuweze kufikia watu wengi. Kwa hiyo kwa haraka haraka tulikuwa tumedhamiria kila siku tuweze kuona wagonjwa wasiopungua 200.
Jumla tumetibu zaidi ya watoto 20 mpaka sasa, wengi wakiwa na makengeza na wengine wakiwa na mtoto wa jicho na presha ya macho. Hivi leo tunaendelea na operation, bado kuna watoto wanne wanasubiri wana mtoto wa jicho, lakini kuna wawili tena watu wazima wana presha ya macho. Ambacho naweza kusema magonjwa yote ya macho yanatibika iwapo utawahi hospitali mapema ukapata huduma mapema.
Kwa watoto ni mbaya zaidi kwa sababu wakichelewa uoni wao unakuwa hafifu. Ndio maana umeona tumefanya wale wenye makengeza kwa sababu macho hayajanyoka, yamepinda, yakishapinda hayaoni vizuri, ubongo unachanganyikiwa, hivyo ukuaji wa mtoto hauwi vizuri. Yakishakaa sawa, mtoto anaweza kupata miwani na akaendelea. Mtoto wa jicho wakitibiwa mapema wakiwa wachanga zaidi, akitolewa ataona vizuri kama watoto wengine. Presha ya macho, watoto wanahitaji operation mapema zaidi. Watu wazima tunasema wapime mara kwa mara. Mara nyingi akipata matibabu mapema anaweza kuendelea kuona muda mrefu. Hivyo watu wazima tunasisitiza, ikiwa katika wiki ya uhamasishaji wa presha ya macho duniani, tunasisitiza kupima macho yao walau mara moja kwa mwaka. Hata kama huumwi, ni vizuri ukapima. Kama umeshafika miaka 40 na kuendelea, ukishapima ukijulikana ukaanza dawa mapema, utaendelea kuona.